Nam, habari za muda na wakati kama huu, mtazamaji wa EATV, karibu katika Kurasa, dakika chache za kufahamu machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa hii leo. Kamanda wa polisi mkoa wa Mwanza, kamishna mwandamizi wa polisi SACP Liberatus Barlow ameuawa usiku wa kuamkia leo katika tukio linalohusishwa na ujambazi. Taarifa kutoka Mwanza ambazo zimethibitishwa na mkuu wa jeshi la polisi nchini Tanzania IGP Said Mwema zinasema kuwa Kamanda Barlow aliuawa baada ya kumrudisha dada yake kutoka katika kikao cha harusi ya ndugu yao huko Kitangiri jijini Mwanza. Jeshi la polisi bado linaendelea na uchunguzi zaidi kuhusiana na sababu za kueleweka za kifo cha SACP Liberatus Barlow. Mungu ailaze mahali pema peponi roho ya marehemu Liberatus. Amina. Tuendelee na Kurasa. Hospitali ya Mwananyamala imeendelea kupokea watoto ambao wazazi wao hawajulikani pamoja na wale ambao wazazi wao wamewakimbia, huku watoto hao wakionekana kukua katika hali ya salama na furaha. Kurasa ilitembelea katika hospitali hiyo kisha kukutana na mkasa mwingine wa mtoto aliyepewa jina la Rafaeli hospitalini hapo baada ya kuokotwa na mzazi wake asijulikane alipo, akiwa ni mtoto wa pili kwa wiki hii kupelekwa hospitalini hapo, ambapo siku 5 tu tangu mtoto Jamila Omar kukimbiwa na mama yake.
Huyu mtoto yeye ameletwa hapa na ustawi wa jamii na polisi, kampokea usiku, shift ya usiku. Yeye ana miezi 3. Huyu ni wa kiume, hana mama, yani mamake haijulikani, tofauti na yule mwingine wa kwanza. Kwa hiyo tumeendelea kumhudumia, lakini hana tatizo lolote la kiafya, ni mzima kabisa. Jana dokta amemwangalia, hana tatizo lolote, na kilichopo tu hapa sasa hivi anapata tu huduma zile za kawaida kama maziwa, na wakati huo tukiendelea kufuatilia utaratibu wa kumuondoa huku ndani ili aweze kwenda kwenye vituo ambavyo wanalelea watoto yatima.
Tumalizie Kurasa kwa hili. Ile hali ya kuzimika kwa taa za barabarani eneo la makutano ya barabara za Mandela na Kilwa jijini Dar es Salaam imeanza kutafsiriwa kama hujuma dhidi ya wananchi wanaotumia barabara hiyo, ambazo taa zake zimekuwa zikiwaka pindi tu viongozi wakubwa wa kitaifa wanapotumia barabara hiyo. Kurasa leo ilitembelea kwenye barabara hiyo ambapo bado hali ya kuzimika kwa taa hizo iliendelea, huku usalama wa watumiaji wa barabara hiyo ukiwa mdogo kutokana na matumizi ya barabara kutokuwa katika taratibu za kiusalama.
Hizi taa akipita kiongozi, kwa mfano kama waziri mkuu anapita, utakuta zinawaka. Au akipita Rais Kikwete, kama alienda kuzindua daraja hapo, daraja la Kigamboni, zikawaka hizi taa. Lakini akipita tu yeye basi, akimaliza basi haziwaki tena. Ili hizi taa wazifunge taa kama za Tazara zile, hapo ndio zinaweza zikasaidia. Lakini sio hizi hapa. Hizi zinaonekana ni mbovu, wamefanya uchakachuaji zinavyoonekana. Kwa sababu kwa nini zinazimika zimika? Au trafiki huwa tu mara nyingine, kwa mfano kama msafara unakuja, wao ndio utakuta wanakaa pale wanaongoza magari wakisikia msafara unakuja. Lakini ukishapita ule msafara, wao wanaendelea na shughuli zao kama kawaida za upigaji wa mabao.
Tumekufungulia na kukufungia Kurasa kwa hayo machache katika mengi yaliyofika mezani kwetu kwa leo. Kesho je, kuna ni? Tafadhali usikose kuangalia dakika chache za Kurasa. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuletea Kurasa, mimi ni Noah Laltaika na kutakia wakati mwema.